Ubalozi wa Ufaransa nchini kupitia program ya miradi ya asasi za kiraia PISCCA wameingia makubaliano ya kushirikiana na Mfuko wa asasi za kiraia FCS kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya jamii hususan inayogusia haki za wanawake na jitihada zao katika kujikwamua na umaskini. Katika makubaliano hayo, FCS litajenga uwezo kwa asasi za kiraia kwa kuzipa mafunzo maalum yanayoendana na utekelezaji wa mafunzo hayo. Mkurugenzi wa FCS Francis Kiwanga amesema mradi huo unakwenda kuweka msisitizo kwenye upigaji vita masuala ya ukeketaji, ukatili wa wanawake na ndoa za utotoni.
Kwa hapa Tanzania mradi wa PISCCA tunafanya kazi na ubalozi wa Ufaransa. Huu ni ushirikiano na ubalozi wa Ufaransa. Na katika mradi huo ubalozi wa Ufaransa wanashirikiana na sisi Foundation for Civil Society kufanya kazi na asasi za kiraia hapa nchini. Kwa mradi huu wanafanya kazi na mashirika 14 na maeneo mbalimbali, lakini kati ya hayo manne yatakuwa yanafanya kazi masuala ya haki za wanawake na kusupport juhudi za wanawake katika kujikwamua na umaskini. Na watafanya kazi na mashirika manne. Moja linaitwa Iwapo, liko hapa Dar es Salaam, na Asylum Access for Refugee Solution na yenyewe iko hapa Dar es Salaam. Lakini lingine liko Dodoma linaitwa Ngonedo, na lingine liko Mara linaitwa Anti-FGM. Kazi na sisi kazi kubwa itakuwa ni kusaidia juhudi za wanawake katika masuala ya utawala bora. Swala lingine ni kupata elimu na hasa watoto wa kike wadogo, lakini pia swala la kushughulika na mila potofu kama masuala ya ukeketaji kule Kigoma, lakini pia kuna masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia kuna swala lingine la kuondoa ndoa za utotoni. Haya ni kazi itakayofanyika mkoa wa Mara. Katika mkoa wa Dodoma itakuwa ni swala sawa utawala bora na uwajibikaji, na hasa juhudi za wanawake katika masuala ya uwajibikaji wa kutazama mapendekezo yanayotolewa taarifa mbalimbali za mkaguzi mkuu na kuona ni jinsi gani watazifanyia kazi ili kuweza kuongeza utawala bora nchini.